Tunaendelea Wizara ya Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Mwaifunga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 127 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa ukarabati wa uwanja wa mpira wa Ali Hassan Mwinyi uliopo Tabora pamoja na viwanja vingine hapa nchini, na imeendelea kusisitiza wadau na wamiliki wa viwanja kujenga na kutunza miundombinu hiyo sawa na maelekezo ya Sera ya Maendeleo ya Michezo ya mwaka 1995 sehemu ya 7 sehemu ndogo ya kwanza mpaka ya 6. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hivi sasa serikali inajenga na kukarabati viwanja vitakavyotumika katika mashindano ya AFCON 2027 ambavyo ni Benjamin Mkapa uliopo Dar es Salaam, Amani Zanzibar na uwanja mpya wa Dr. Samia Suluhu Hassan unaojengwa katika jiji la Arusha. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ipo tayari kutoa ushauri wa kitaalamu wa namna bora ya kujenga, kukarabati na kuhudumia miundombinu mbalimbali ya michezo kulingana na mahitaji.
Mheshimiwa Hawa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Katika taarifa mbalimbali hapa kulikuwa kuna taarifa kwamba kuna viwanja ambavyo vitakwenda kufanyiwa ukarabati na serikali. Je, kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi kiliopo Tabora ni moja kati ya viwanja vitakavyofanyiwa ukarabati huo? Swali langu la pili, kutokana na serikali kutokuwa na viwanja vingi vya michezo nchini, serikali ina mkakati gani wa kukaa na Chama cha Mapinduzi kuzungumza nao na kuona namna bora ya kuchukua viwanja hivi vya michezo ambavyo wanavyo ili viweze kwenda serikalini na viweze kufanyiwa ukarabati ili tuweze kukuza michezo nchini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu katika swali la msingi, kwa sasa serikali inaweka mkazo kwenye kumalizia miundombinu ya michezo itakayotumika kwa ajili ya AFCON 2027, aidha kwa kujenga miundombinu mipya kama tunavyofanya kwenye uwanja wa Dr. Samia Suluhu Hassan Arusha, ama kukarabati kama ilivyofanyika kwa uwanja wa Amani na uwanja wa Benjamin Mkapa, ukarabati wake unaendelea. Lakini hata hivyo, serikali inaendelea na mpango wa kukarabati kwa awamu viwanja mbalimbali vilivyoko katika majiji, mikoa, halmashauri na manispaa kote nchini, na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi utakuwepo katika awamu zitakazofuata. Kwa sasa serikali imeanza na viwanja vitano ambavyo ni Uhuru ulioko Dar es Salaam, Mkwakwani ulioko Tanga, Jamhuri ulioko Morogoro, Majimaji ulioko Songea na Sheikh Amri Abeid ulioko Arusha. Asante. Kwenye swali la pili, mazungumzo kati ya serikali na Chama cha Mapinduzi kuhusiana na kukabidhiwa viwanja vyake ili vifanyiwe ukarabati viweze kutumika katika matukio mbalimbali yanaendelea, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge anaendelea vizuri, na hivi karibuni serikali itatoa tamko kuhusiana na uwezekano wa serikali kuvichukua viwanja ambavyo viko chini ya Chama cha Mapinduzi na kuvifanyia ukarabati na kwa ajili ya matumizi. Asante.
Mheshimiwa.